Mimi niliyesimama mbele yenu sio kwamba nastahili sana kuwa rais na kwamba mimi ndiye nafaa mno kuwa rais, lakini ni wakati Mungu alitaka mimi niwe rais wa Watanzania katika kipindi hiki. Na ndio maana siwezi nikasimama mahali popote nikaanza kujisifu mimi, kwa sababu Mungu angeweza akamchagua yoyote. Makamu wa rais hapa hawezi akasimama na kusema yeye ndiye anastahili mno kuwa makamu wa rais. Ni Mungu alitaka yeye awe makamu wa rais katika serikali ya awamu ya tano. Vile vile hata waziri mkuu, kwanza sijui nilimchaguaje, kwa sababu wapo watu walioenda Dodoma wakiwa wamevaa na suti wamejiandaa watakuwa mawaziri wakuu, lakini hawakuwa mawaziri wakuu, akawa Kassim Majaliwa. Lakini haina maana kwamba Kassim Majaliwa ndio muhimu sana na ndiye anayestahili sana kuwa waziri mkuu miongoni mwa Watanzania milioni 55. Ni Mungu aliamua katika kipindi hiki waziri mkuu atakuwa Kassim Majaliwa. Ni vivyo hivyo katika nafasi zenu, uwe rasi, uwe katibu mkuu, uwe naibu katibu mkuu, uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa majeshi, uwe mkuu wa magereza, uwe nani. Nafasi hizi zimepangwa na Mungu alitaka tuzipate. Sasa tukiamini hayo, kila mmoja katika imani yake, tutakapokuwa tunazipata hizi kazi, tutafanya mema sana kwa Watanzania milioni 55. Usipolitanguliza hilo mbele kwamba nafasi yangu hii nimeipata kwa sababu Mungu ameamua niifanye hii kazi, hutatenda haki kwa wale unaowaongoza. Kwa hiyo la kwanza ninalowaomba ndugu zangu, sisi wote viongozi, kuanzia mimi mpaka mwenyekiti wa kijiji mpaka balozi, atambue kwamba katika nafasi yake ile ni Mungu aliamua ampe nafasi hiyo, akatumikie nafasi hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote milioni 55. Kwa hiyo ndio maana ninawapongeza ndugu zangu, ninawapongeza wote kwa sababu hii Tanzania ni yetu. Wapo wengine wanasema nimechagua wa upinzani, wengine na kadhalika. Nani mpinzani wa Tanzania? Sisi wote tunataka kujenga Tanzania yetu. Utamuita Kafulila mpinzani? Alipokuwa huko kwenye chama chake alipigania swala la IPTL. Nani anayolipenda IPTL? Tulivyofaniziwa, uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe huna chama, swala la IPTL lilikuwa la ovyo, lakini alisimama akapinga, akaitwa tumbili, akaitwa nani, wala hajageuka kuwa tumbili, bado ni huyo huyo. Leo mteue useme umeteua mpinzani. Huyo sio mpinzani, huyo ni mtekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.